Mtawalia shughuli za masomo zimeendelea kutatizika katika vyuo vikuu vya umma nchini kufuatia mgomo wa wahadhiri na wafanyikazi wa vyuo vikuu ulioingia siku ya pili. Wafanyikazi wa Chuo Kikuu cha SEKU kaunti ya Kitui wamejiunga na wa vyuo vingine katika mgomo wao ulioanza hapo jana, wakishinikiza serikali kutimiza waliokubaliana katika makubaliano ya CBA. Wafanyikazi hao wakisema kuwa kamwe hawatarejea kazini hadi pale serikali itakapotimiza makubaliano yao na kulipa fedha wanazodai.
And I want to remind them that a return to work formula is not just a mere paper. It is a legally binding agreement. And failure to pay raises questions about this government's commitment to the rule of law. Other department in government, which other workforce of government has never been paid their CBA 2017-2021? It is now 8 years down the line. This money has lost value. Ama namna gani? Ni walimu wa primary na secondary, they are addressing the same child. Ama namna gani?
Yes.
Na sisi we address the same child at the university level.
True.
How is it that money is available? How is it that money is available for them and it is not available for us?
These are workers. Not just workers, but workers from higher learning institution. Unless the government doesn't want people to learn, ndio sababu wanatuchezea mchezo ya paka na panya. It that we need is only one thing. We need money, money, money and nothing else but money.
Wakati government inadanganya mfanyikazi wa chuo kikuu nchi mzima venye tunakuza vipaji za wanafunzi wengi nchi mzima, what does it mean? Tunaona serikali wakati wanataka kureact kwa sababu ya politics wako very swift. But when they told us they want us to receive what we received last year and we had a return to work formula, and then they promised to pay 2.7 billion by the end of July this year. They never did. So that is the reason as why we are here, and we are going to strike until monies hit our accounts. Ndio members?